Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kujuzana kuhusiana na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaendelea huko mitandaoni. Hey, leo salamu tofauti bwana.
Salamu gani?
Niwaambia tumekutana tena kujuzana.
Washazoea kupeana.
Kupeana update zote ambazo sasa leo ni kujuzana. Bwana Wema Sepetu anaona kaingilia kati baada ya Uncle Shamte kuwa ameposti pia matangazo ya waganga.
Ya waganga. Kwamba kaposti na yeye kaanza kazi ya kuposti matangazo ya waganga. Anko na umefikia huko.
Anko sasa
Babake na boss.
eti babake na boss.
Babake na boss yule. Unajua Mundi kidogo ukiona mzee wake anaanza kuposti matangazo ya waganga inakuwa sio poa, lakini ni pesa. Anatafuta pesa yeye.
Yeah.
Watu wanamwandama sana wewe. Sasa ametokea Uncle Shamte kidogo ne watu warudi tena kwa Uncle Shamte waanze kumuongea. Ongee.
Wema bora hata apumue. Kwamba tuonekane bwana tupo wengi pia ambao tunatangaza waganga.
Apumue kidogo. Tupo wengi na mtu Kwa watu Uncle Shamte. Uncle Shamte sisi yani ukiongelea Uncle Shamte hatujali, sisi hatuangalii kwamba ana followers milioni 1. Tunaangalia Uncle Shamte ni baba wa Diamond Platnumz.
Ni baba wa Diamond.
Anatangaza matangazo ya waganga.
Kwa nini Wema Sepetu
Hivyo ashindwe kutangaza wakati yeye ni na Diamond yuko juu zaidi kuliko Wema Sepetu. Kwa hiyo mwacheni Wema Sepetu naye atangaze matangazo ya waganga. Kwa hiyo msimuingilie.
Sasa Uncle Shamte bwana, baada ya kuposti tangazo la mganga hapa, by the way huyu anajiita huyu mganga yeye anajiita Binani, anajiita Bibi Arafa.
Bibi Arafa.
Anasema tangazo lake Uncle Shamte ambalo ameliposti, anasema kwamba kikongwe Bibi Arafa Hassani, kiboko ya tiba za mapenzi na mivuto mbalimbali. Yule kikongwe wa mambo ya mahusiano amerudi tena Tanzania kutoka ziara nchini Australia, USA, England, Rwanda na Canada kwa ajili ya kuokoa ndoa na mahusiano matakatifu. Anasema je, bado unateseka na mapenzi? Anasema umeachwa na mpenzi wako ambaye bado unampenda. Jibu ni Bibi Arafa Hassani. Bibi Arafa Hassani anarudisha mpenzi aliyekuacha ndani ya saa moja tu. Anakuja pale pale au hata kama yuko Marekani je, unashangaa simu.
Kwanza mimi nimeshachanganyikiwa tu kwanza nchi hizo kanyaga. Yaani hapo nimeshachoka kabisa.
Nchi alizokanyaga.
Hawa endelea.
Alikuwa Australia, ametoka ziara.
Ametoka ziara.
Australia, USA, England, Rwanda, Canada kwa ajili ya
Wazungu wanalia na mapenzi, wanamtafuta Bibi Arafa. Hawa wanaandikaga au inakuwa ni kweli au wanaandikaga ili kuvutia watu? Huyo bibi jamani mnayemwona ndo akatoka huko Canada, katoka Rwanda, yani nchi moja tu ya Afrika ni Rwanda.
Canada.
Lakini zingine Canada, Australia, Marekani, wapi huko Ulaya nje tu, yani wazungu walimpataje kwanza?
Wema Sepetu akaja akasemaje? Anko wa Gold, Anko wa Gold, ngoja wakuone wakina mwa fulani. Alafu akacheka. Akasema watu wote wanaochukuliwa mabwana zao waende wakashtaki kwa Bibi Arafa. Akaongezea pale na kanali kidogo.
Akaongezea ka ujumbe.
Wema Sepetu ni kama mganga
Hatari sana.
mazima. Anasema kwamba ngoja kuona wakina mwa fulani.
Kina mwa fulani wanaweza kuposti matangazo ya waganga.
Uncle Shamte aga siaga muongelee, sijui anaonanga kwamba ana kazi, kwa hiyo hata hii inatosha.
Kwa sababu Juma Lokole alimwongea Wema Sepetu, inabidi amwongee na Uncle Shamte.
Yeah.
Kwa sababu kama ulimwongea Wema Sepetu kwamba kaishiwa, wakina Aristotle walimwongea Wema Sepetu kaishiwa anaposti matangazo ya waganga, basi na Uncle Shamte pia huyu hapa. Waseme anko, Watu wewe ni baba wa Diamond. Kuna wasanii wa nje ambao wanafuatia Diamond, wanaangalia familia nzima kiujumla, wanakutana na tangazo la waganga, unamchafulia image Diamond. Muongee na Uncle Shamte. Kwa sababu Diamond ana
Ana mashabiki dunia nzima.
dunia nzima na marafiki wasanii wakubwa kina Swizz Beatz. Swizz Beatz anasema ngoja niangalie familia ya Diamond, anakutana na tangazo la mganga. Mganga sisi sasa ndo msanii mkubwa wanaomsema, mbona babake ana matangazo ya waganga? Anauliza ina kosti shilingi ngapi kutangaza tangazo moja la mganga? Naambiwa 2000.
Dola, one dollar.
5,000. Au 10,000. Sema 10,000 ni sana shilingi ngapi? Dola 5. Sema, hata ifiki hata dola 5, dola 4 na maposti. Sema, ana tangazo la waganga. Jamani, mbona mzee mnamwaibisha? Kwa hiyo Juma Lokole Inabidi uongee na Uncle Shamte, acha kuposti matangazo. Posti matangazo yote, viatu, si manyama, manini, machipsi, posti, lakini sio matangazo ya waganga mzee wetu, kwa sababu Kwa wote, sio tu kwa Wema Sepetu, si Wema ni nini, mende karudi, wewe ni star, si imekuwaje?
Kwa msimamo uwe kwa wote.
Uncle Shamte pia ni star. Yaani Uncle Shamte mimi Mkubwa sana, kwa sababu mimi ukimtaja tu Uncle Shamte mimi akina Yaani siangalia Uncle Shamte inakuja tu moja kwa moja ni Mama Dangote na Diamond, tayari familia imeshaungana.
Tena ni star haswa. Uangalie lile jina.
Ukimtaja Esma Platnumz ni Diamond mwenyewe hapa anakuja kichwani. Umeona? Kwa hiyo tunasema huyu Uncle Shamte pia wamshauri. Lakini
Kwamba bwana anachokifanya sio kizuri.
Sio kizuri, lakini ndo pesa anaingiza hivyo, huwezi kumpangia maisha ya mtu kikweli. Mimi nasema nimeongea tu kwamba kama mtaamua kumwataki Wema Sepetu basi na Uncle Shamte mungusie, lakini hiyo ni biashara, ni kazi ya mtu, huwezi kuingilia, hujui anapata shilingi ngapi. Kwa siku anawekewa kuingiza pesa. Kwa hiyo usimuingilie kwenye mambo yake mkaanza kuongea Uncle Shamte si umeenda umeishiwa umefanya nini, vitu kama vile. Mwacheni afanye kazi yake.
Mimi napenda hili tangazo la nani?
La nani?
La huyu Bibi Arafa. Ambaye Uncle Shamte, mimi ngoja niendelee kulisoma hapa.
Natembea nchi nyingi sana. Nimependa kwenye nchi alizokanyaga. Sio wazungu alimpatapataje kwanza?
Anasema Kikongwe Bibi Arafa Hassani Kiboko. Kwa sababu kwanza anapoenda kama anasema ameenda Australia, USA, Rwanda, Canada, manake anakuwa anaitwa.
Canada, Australia, Manake anaitwa kwamba njoo kuna tatizo huku, mimi mke wangu kakimbia.
Hawezi akaenda tu akafika akaweka.
Hawezi, yani anapigiwa simu.
Anasema kwamba umeachwa na mpenzi wako ambaye bado nampenda. Jibu ni Bibi Arafa Hassani. Bibi Arafa Hassani anarudisha mpenzi aliyekuacha ndani ya saa moja tu.
Saa moja tu, yani kwa mfano hata kama yuko kwa mfano
Kama ni saa 10 umekutana naye, saa 11 uko na mpenzi wako.
Kwa mfano labda yuko mbali, anafikaje sasa? Ananifikiaje?
Anakupigia simu.
Anapiga kama nisamee tu nakupenda, mimi nataka nije. Okay, nitakucheki mimi Bibi Arafa, maana tumeshateswa sana.
Anasema kwamba Bibi Arafa Hassani ni bingwa matatizo sugu ambayo yameshindikana kwa upeo wa mwanadamu. Anasema mwanaume au wanaume wanaosumbuliwa na tatizo la maumbile madogo, kibamia na nguvu za kiume, Bibi Arafa ana dawa ambayo inatibu tatizo la nguvu za kiume na kurefusha au kunenepesha maumbile kwa saizi unayotaka wewe.
Maneno wanaandika vitu ambavyo kidogo mtu akisoma sipira kweli nje niende. Wanalenga, yani wanafikiria sana.
Sasa kwamba wamama na mabinti, kwa wanawake anahitaji kutengeneza shape, hips na makalio kwa saizi anayotaka ni rahisi na gharama nafuu, kwani kuna dawa ya asili ambayo imekubalika na mamlaka ya dawa kwa ajili ya afya ya binadamu. Mbali na hayo, Bibi Arafa Hassani anatibu na kusaidia mambo mbalimbali kama vile pesa, utajiri usio na masharti, kupandishwa cheo kazini, zindiko la nyumba na viwanja, pete za bahati, kusafisha nyota aina zote. Bibi Arafa Hassani anatibu kwa kutumia mitishamba asili na kisomo. Anasema Bibi Arafa Hassani pia anasoma dua kwa ajili ya kusafisha nyota mbalimbali na kushikiliana na kushirikiana na mashehe nguri wa Afrika Magharibi.
Yani bibi anajua kila kitu yani.
Bibi Arafa huyo.
Mpaka sasa watu wanaenda Takei kufanya surgery za nini wakati Bibi Arafa yuko hapa anakuza mashape manini anarudisha.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.